Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Uhondo TV. Serikali imesema itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kwa wafanyabiashara wa madini ili waweze kupata faida. Hayo yamesemwa leo Agosti 16, 2023 na Waziri wa Madini Doto Biteko kwenye mkutano wa wafanyabiashara wa madini uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuwapeni kila aina ya ushirikiano ili biashara yenu iwe ya faida, msisumbuliwe, msibugudhiwe na mwisho wa siku mtajirike. Hicho ndo tunachotaka, wealth creation for our people. Tunahitaji utajiri kwa watu wetu. Tusingependa kuona tuna utajiri, tunajivunia, tuna hiki, lakini bado watu wetu ni maskini. Na mtu pekee atakayetusaidia kututoa hapo ni ninyi wafanyabiashara wa madini. Ndugu mwenyekiti wa TAMIDA na wafanyabiashara wa madini, sekta ya madini imekuwa na changamoto kubwa katika kuchangia upatikanaji wa fedha za kigeni kutokana na mauzo ya madini aina mbalimbali. Mchango wa sekta ya madini katika kuliingizia taifa fedha za kigeni umekuwa ukiimarika. Mwaka 2022 madini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.395 yaliuzwa nje ya nchi, sawa na 56% ya mauzo ya bidhaa zote nje ya nchi hapa nchini. Mauzo hayo ni ongezeko la 9% ikilinganishwa na dola za Kimarekani milioni 3.116 mwaka 2021. Hii tunataka kusema nini? Kwamba ukichukua nchi hii, bidhaa zote tunazouza nje ya nchi, kuanzia kilimo, iwe bidhaa za viwandani, iwe chochote unachokifahamu ambacho tunakiuza nje ya nchi, katika mauzo hayo 56% yote inatokana na sekta ya madini. Sasa ili upate fedha za kigeni unahitaji kuuza bidhaa nje ya nchi ili upate fedha za kigeni ndani ya nchi. Sasa anayetusaidia sisi kupata fedha za kigeni ama kuuza bidhaa nje ya nchi kwa kiwango kikubwa na ambaye tunamtegemea kwa zaidi ya 56%, na naamini mwaka huu itapanda zaidi, si mtu mwingine, ni ninyi mliokaa humu ndani na wale wakubwa ambao hawapo. Kwa hiyo mnapokaa hapa mtambue nyie sio wadogo hata kidogo. Ninyi ni wakubwa mnaotegemewa sana na nchi, lakini wizara inawaangalia nyie kama watu ambao mtatutoa kimasomaso katika biashara ya madini, hasa kuuza bidhaa nje ya nchi. Nataka nitumie nafasi hii tena na katika nukta hii kuambia kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe wala sio mtu mwingine ametuelekeza kuweka mazingira rahisi na rafiki kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi, lakini muhimu zaidi waongeze tija kwenye biashara zao. Mimi kama waziri wa madini na wenzangu katibu mkuu na wasaidizi wetu wengine maafisa madini, tutahakikisha ndoto ya Mheshimiwa Rais inatokea tena bila kuchelewa. Kwa hiyo tunatamani tujitathmini. Tukisikia kwamba tuna mahitaji ya fedha za kigeni ndani ya nchi kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali yakiwemo mafuta na bidhaa nyingine tunazonunua kutoka nje. Maana kwenye urari wa kibiashara kuna milango miwili tu. Kuna unauza nje ya nchi na unanunua nje ya nchi. Ukiuza nje ya nchi unapata fedha za kigeni ili zikusaidie wewe kununua bidhaa nje ya nchi ambako malipo utayafanya kwa fedha za kigeni. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo ili upate nguvu ya kuagiza bidhaa kama taifa au kama serikali, ni lazima uwe na uhakika wa upatikanaji wa fedha za kigeni kutokana na bidhaa ile unayoiuza nje ya nchi. Sijui tunaelewana? Kwamba kama 56% ya mauzo yote ya bidhaa yanatokana na madini, sasa kama kuna mtu fulani anapaswa kuleta fedha za kigeni ni huyo mwenye 56%. Na huyo mwenye 56% si mwingine, ni sisi tulio Wizara ya Madini.
Sasa katika msingi huo, nchi hii yetu, wafanyabiashara oye, nchi hii ni yetu na hakuna mtu mwingine atakayetusaidia isipokuwa sisi, na hasa sisi ambao tumepewa mamlaka na leseni za kufanya biashara ili tusaidie nchi yetu. Kuna jambo ambalo haliko sawa, na sasa hii ndiyo sababu ya kikao chetu. Na kikao chetu nia yake sio kulaumiana wala sio kutuhumiana, lakini kutafuta njia ya pamoja kama wadau ili tutafute majibu yaliyo sahihi, tutoke hapa tulipo twende mahali fulani. Na tukifanikiwa hilo, hata kuwepo mtu mmoja aliyeshinda, isipokuwa nchi itakuwa imeshinda. Ninyi mnafanya biashara, mnajua ziko nchi biashara ya madini haifanywi na kila mtu, si mnafahamu? Yaani haitoi dira kwa kila mtu. Ziko nchi nyingi, naweza nikawapa mfano. Katibu mkuu, ziko nchi ambazo anayeruhusiwa kununua dhahabu ni mtu mmoja anaitwa serikali au mtu aliyeingia ubia na serikali. Na kuna nchi nyingine jirani, sitaki kuitaja, ambapo wameruhusu mtu mmoja ananunua dhahabu yote ya nchi na ndio pekee anaweza kuexport dhahabu. Sisi tulisema tunahitaji watu wetu wapate ajira. Kwa wastani dila moja kwa wastani ina watu walioajiriwa wasiopungua 5. Kama mwaka jana tulikuwa na dealership 700. Maana yake ni nini? Maana yake ni watu 700 mara 5 utapata idadi ya watu walioajiriwa. Of course kuwa na dila nyingi pia ni matatizo, kwa sababu humo ndani kuna madalali ambao hawana chochote, hata mia hawana, ila tu wanajua Kiingereza, wamekutana na mtu anampa hela, anakata dila, maisha yanakwenda. Hana hata ofisi, ila na document inaitwa dila. Ndio maana tumewapunguza kutoka 700 mpaka 150. Na kama tutakuwa serious zaidi, tunatakiwa tuwapunguze zaidi ili tubakize watu wachache walio serious. Na hili katibu wa Tume ya Madini na katibu mkuu lazima tulifanyie kazi ili wale wanaofanya biashara wapate nafasi ya kufanya biashara kuliko kuwa na watu wanaoshindana katikati, lakini ni wajanja tu. Kwani hao watu hawapo? Na waulize nyie madira, kwani hao watu hawapo? Mtu mmoja amekutana na mtu fulani, amesafiri, ameenda Ujerumani, amekutana na mtu anamwambia mimi natoka Tanzania. Akamwambia, oh, umetoka Tanzania? Ndio. Anamwambia mimi nahitaji dhahabu kutoka Tanzania. Ipo, haina matatizo, ipo. Ila anatakiwa nikate leseni ya dira. Anakuja kwetu anatuambia, bwana, mimi nataka kuanzisha biashara ya kununua madini. Masharti ni nini? Tunamwambia uwe na akaunti ya shilingi milioni mia ngapi? 100. Anatafuta shilingi milioni 100, anatumbukiza kwenye akaunti mtunduru, ana print bank statement, analeta maombi, unampa. Hana hata 100, ile milioni 100 kesho yake inaondoka, sababu ilikuwa ya kutafutia leseni. Hawa nao wapo, ndio maana walifika 700. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mnakuwa na wafanyabiashara wachache waaminifu, lakini sura yao inaharibiwa na wengi ambao sio waaminifu. Tuone unavyouza, waambie wakulipe kwa dola. Lete dola humu ndani, ziingie kwenye mzunguko, badilisha hiyo hela yako hapa ndani, utapata hela ya shilingi, uipeleke kwenye masoko yako ukanunue. Dola itabaki, itatusaidia kufanya biashara nyingine kama taifa. Ni aibu sisi wa Tanzania kumsaidia jirani yetu wakati sisi tuna rasilimali ingetusaidia wenyewe kupambana na hali zetu katika mtikisiko tulionao duniani. Na hili si jambo la Tanzania, ni jambo la dunia. Lakini alhamdulillah sisi Mwenyezi Mungu ametupa madini mengi ambayo tunauza nje ya nchi. Hayo madini yaonekane thamani yake, hela ya dola inarudi hapa ndani, badilisha hapa ndani, pata shilingi, nenda kwenye masoko. Kununua gramu moja na kuongezea 5,000, lakini bila mrabaha, wanatorosha na madini. Hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki.
Na mtu yote anayedhani kwamba anafanya hivyo kwa faida yake ni roho mbaya tu, kwa sababu unatuumiza Watanzania zaidi ya milioni 60 ambao tumekupa imani kukupa leseni tusaidie kufanya biashara hii. Vinginevyo tungeacha haya madini, baada ya miaka fulani waje watu wengine wafanye utaratibu wa uaminifu tufanye. Lakini hadi lini? Kizazi hiki cha kwetu sisi, muda huu ni wa kwetu sisi wote, lazima tufanye kazi ya kupambana na umaskini, kuwaondoa watu wetu kwenye umaskini, tuwapeleke kwenye maisha yaliyo na nafuu zaidi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka. Mimi nawaambia, mtu anayepokea rushwa ni kama tumbo, hashibi. Utampa leo unadhani ni rafiki, siku ukimnyima wewe ni adui, kama ambavyo hujawahi kumpa chochote. So bora akujue wewe mkorofi, hutoi, unafuata utaratibu, finish, maisha yako yanakwenda, unakuwa na amani. Kwanza faida mnayopata kwani ni kiasi gani? Very small. Niliwaambia watu kwamba unaweza ukamwona mtu ana kwenye akaunti ana bilioni 20, kwa kweli hela yake mle ni 1%, 0.1, 0.5, ndio hela anayohangaika nayo. Sasa bahati mbaya na wafanyabiashara wetu wa madini, na nyinyi mna masifa. Ukikaa mahali nataka wakutangaze, ikija bendi live wakuimbe, sasa wanakufanyaje? Mtu anapiga hapo mziki wake, watu ameshapewa hela, wapi Rukumani mtu ya madini, na wewe unatoka na laki unacheza. Wakufanyaje? Wanajua hawa watu wana hela za kuchezea. Lakini anyway, hilo kama linamfurahisha mtu kutumia hivyo, no problem, you can go ahead, si ndio jamani? Sasa mwisho wa siku unachukua hela ili ufurahi, si ndio? Kama unafurahi kutajwa kwenye bendi, si ndio? Acha kutaja hata kama mara mbili. Lakini muhimu ni kwamba sisi wenyewe haya mambo ya rushwa rushwa, ukisimamia utaratibu hamna mtu atakubabaisha. Utakaa firm na utaratibu utaenda. Mtu anafanya biashara anajiona mkubwa sana. Ni kwamba tuna serikali inayosikiliza watu tu. Kwani ukiamka siku moja ukasema hakuna dhahabu itakayosafirishwa bila kuwa refined, sheria si inatupa mamlaka hayo, kifungu cha 100. Tumepunguza hadi royalty kule. Kule ndani tumeondoa hadi inspection fee. Ujiulize kwa nini watu bado wangependa walipe asilimia yote ili mradi asafirishe dhahabu ambayo haijasafishwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaonufaika sio nchi, ni watu wengine. Sasa tunafanya study, tunaendelea nayo pole pole, hatuna haraka, lakini tutafika mahali tutakubaliana utaratibu wa kufanya. Na tume ya madini sijui ameenda wapi. Kuna watu wengine nao wanataka kutengeneza refinery mpya. Hatuwezi kutoa leseni ya refinery mpya tena, hatuwezi. Na hata zilizopo tumezifanyia ukaguzi, tutazifuta, zibaki chache ambazo tuna uhakika zinafanya kazi na ambazo zimefanya proper investment. Hatuwezi kuwa nchi halafu mtu mwingine mahali fulani anataka kuwa refinery zilizomo kwa kutumia utaratibu wa kupewa leseni. No one is going to do that. Kwanza mlifanya ukaguzi, sio? Mmefikia wapi? Yeah, tunafanya utaratibu huo. Kwa sababu jamani, mimi hakuna kitu kinachoniuma eti dhahabu ya Tanzania inatolewa hapa inaenda kuwa refined Dubai, nyingine inakuwa refined South Africa, nyingine Zambia. Kweli? Na sisi tumevutia watu wamekuja wamewekeza refinery zipo wana No. Lazima tufike mahali tujionee wivu sisi. Sasa utajiuliza kwa nini umetoa 6%, umeweka 4%, lakini mtu will always afford kwenda kulipa 6% ili mradi apeleke roho. Kwa nini? Kwa sababu supply ya kule anakopeleka kuna umuhimu. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba tunafumba macho ile zile byproduct. Wengine wana zinc, wengine kuna copper, kwingine kuna silver. Mchimbaji mdogo alipi, unapiga purity, haya mengine tunaita kama makapi. Unafumba jicho ili kwanza sector stabilize, utengeneze kacha, alafu baadaye mambo yatakuja.
Kwa taarifa zaidi endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu kwa urahisi kabisa. Hii ni Uhondo TV.